Mpira wa Tanzania unakwama kwenye nini? Kwa sababu kuna wakati tunakwenda, siku nyingine tunarudi.
Ni sera za mpira wetu, hatuna sera endelevu. Yaani sisi mpira wetu uko kizima moto zima moto.
Lakini wanachama, mna sehemu yenu ya kuzungumza na viongozi wenu kwenye mikutano yenu mikuu ama kwa njia nyingine ya kuwafikia, kwa sababu klabu ina ofisi zake, lakini wewe kila siku huko kwenye media.
Mfano una familia, sawa eh? Mtoto labda unamlea mtoto na ndugu yako, inawezekana pale pale ndani labda ananyimwa chakula, akakuonyesha dalili, akafanya nini, afu nawe mwenyewe yani you don't talk, yani you don't care about it. Lazima atatoka ataenda kula nyumba za jirani. Ndio kinachotokea.
Wanachama hawasomi katiba na waelewi chochote, wanapitisha tu.
Yaani kikubwa ni elimu. Unajua hii transformation hii walitakuwa kwanza watu waelimishwe sana. Wakishapata elimu ndio watu waingie kwenye transformation. Lakini watu tunavitransform hivi vilabu, lakini sisi bado hatujakuwa transformed. Kwa hiyo we must transform us first and then we going to transform what? Hivi vilabu.
Mnabadilisha club, mnanyosha mti alafu mnanyosha kivuli, kilichopinda ni mti.
Nilichopinda ni mti. Yaani ndio kinachotokea. Watu wengi hawana elimu. Sasa hivi wewe unaweza mtafute, nakupa mweki moja. Mtafute mtu yoyote, mwanachama yoyote wa Simba. Muulize swala la hisa. Muulize ile asilimia 49 na hii 51, hizi ndio hisa. Kama haja kuitikia ndio.
Anaweza kuitikia.
Yaani mtu hata hajui hisa zinapatikana vipi. Hajui hata soko la hisa sasa hivi hisa inauzwa shilingi ngapi kwa nchi yake ya Tanzania.
Sasa kama nyinyi wanachama muelewi elimu hii ya hisa na mabadiliko kwa ujumla, basi tusingeanza mabadiliko haya kwa wakati huu.
Ndio maana nikasemaje watu walitakiwa waelimishwe kwanza. Yaani watu wamepewa elimu ya uongo uongo wa kubadilisha katiba tu. Lakini ile elimu ya kusema kujua hiyo swala Simba itakuwa na hisa. Hisa ni nini? Zinapatikanaje hisa? Na zitakuwa na manufaa gani kwako? Unazipataje? Unazinunuaje? Watu hilo swala hawalijui. Na je, ukiwa mwanachama wa Simba unapataje hisa? Hilo swala watu wafanye nini?
Hawalijui.
Hawalijui.
Niliambiwa hapo katikati wakati mashindano ya Muungano yanachezwa kule Zanzibar, kuna wanachama mliitwa na wewe ukaitwa na wengineo, wakapiga biriani ya kutosha pale na nyama nyama za kutosha, mkapewa kidogo vocha kidogo, lakini wewe na Agi Simba nikasikia mkakataa. Lakini wengine walipanda ndege wakaenda kwenye michuano ya Muungano na wakaenda tena Lindi. Hizo taarifa zina ukweli?
Hizo taarifa hazina ukweli. Mimi nazisikia tu. Mimi ndio maana siku zote nikakwambia mimi wanapenda sana kusimama no data no right to speak. Umeelewa eh? Lakini kikubwa kwa misimamo ukiangalia inawezekana kwa kweli Agi hakuwa na mapenzi na hicho kitu. Kwa sababu Agi hata ukiangalia alivyotoka kwenye, angalia wakati mahojiano yake wakati anafanya kwenye dabi, Agi alikuja kabisa upande wangu. Umeelewa eh? Kwa sababu mimi nimeshakuwa adui na viongozi wa Simba mpaka sasa hivi.
Ushakuwa.
Hakuna mahusiano yoyote, walitoa maagizo nifukuzwe pale tawini, nisimamishwe, sijui nini, vitu vingi. Tawi nimelianzisha mwenyewe. Umeelewa bwana, kila kitu pale ni cha kwangu. Lakini mwisho wa siku niliambiwa pale nisiojua hata kufanya mahojiano, sababu ukiangalia clip zangu nyingi unaona logo ya Simba. Nilikuwa nahojiwa, umeelewa, tawini, lakini baadaye nikaambiwa bwana hapa usifanye nini, usihojiwe. Ndio nikawaambia kwamba mimi yani kwa sababu naipenda Simba nitahojiwa hata juu ya mti na wananchi watanisikiliza. Kuna clip nikawa nahojiwa kwenye mti kabisa, nimekaa kijiweni kwetu hapo kwenye nani, kwenye kahawa, kuna miti miti tunakaa nafanya nini, ndio napofanya mahojiano yangu. Lakini kweli ukiangalia kiuhalisia, mimi sijapata simu ya aina yoyote kuitwa au nini, na sihitaji kwanza hivyo vitu. Kwa sababu najua vitasababisha Simba yangu zidi kupotea. Mimi naumia kwa kutengeneza furaha ya moyo wangu.
Lakini ulisikia kuna watu waliitwa.
Umeelewa? Hiyo dalili ukiziangalia, sijashuhudia, ila dalili ukiziangalia zinafanya nini? Kwa sababu haiwezekani wewe gari unaliona kabisa hili linaingia mtaroni. Umechungulia unaliona kabisa tairi zile, tairi moja ishazama, moja ndio inaishia. Alafu wewe bado still uko mule mule unazidi kushangilia. Wewe utakuwa una akili timamu.
Wapo wa namna hiyo wanaoshangilia.
Wapo, si ndio kama wale?
Wakina nani?
Yaani wewe timu hao jamaa zetu hao. Wewe ukiingia humu utawaona tu.
Ni wengi sasa, wachache ni majina yao ni akina nani?
Hawa kwa sababu wao wananimention, mimi walinimention. Kina Kisugu, kina Mzalamu, nani nani.
Na Kisugu, Mzaramo, Pasi Milioni.
Mzalamu na wenzake pasi milioni. Wale ndio vipenzi wa viongozi wa Simba. Wale popote walipo, wale kama elizi ya viongozi wa Simba. Wanaenda nao Mwanza, Mwanza, Dodoma, Dodoma, wapi wapi.
Lakini kuna wakati fulani niliwaona na wao kama wanazungumzia timu haiendi vizuri. Sasa hivi naona tena wanazungumzia
Walivyotoka kwenye dabi pale wakazungumza.
Walivyotoka kwenye dabi.
Wakazungumza vizuri tu. Walivyotoka pale sijui sasa nini kina, sijui ndio hicho ulichozungumza wewe kimefanyika.
Nasikia tu na mimi ndio maana nauliza.
Hata mimi mwenyewe nasikia sikia, lakini sasa I don't sure.
Unasikia walikunywa chai kidogo.
Basi walivyoenda kwenye muungano, walivyochukua muungano, wamerudi bandarini pale wanaojiwa, wamesahau yote, wanakuambia watu wanaosema timu yetu mbovu, sijui nini, wakae pembeni, kama hamtaki Simba kaa pembeni.
Wanasema hivyo.
Kwamba tumechukua kombe la muungano, wewe unasema Simba mbovu wakati tumechukua kombe la muungano. Mimi nikawaambia, mimi kombe la muungano nafananisha na sikukuu. Siku ya sikukuu bwana, hakuna mtu maskini, hakuna mtu mbaya, hakuna mtu asiyekuwa na nguo nzuri, hakuna mtu asiyependeza siku ya sikukuu. Kila mtu tajiri. Kila nyumba ukiingia utasikia harufu ya pilau. Kila nyumba utasikia kuku analia, anachinjwa. Kila nyumba utaona nyama inafanya nini? Kila nyumba utamkuta mtoto anavaa nguo mpya. Sasa utamjua maskini nani? Umeelewa? Ndio lile kombe la muungano. Unapochukua kikombe kama kile, wewe unajiona kama umemaliza, lakini hamna, ile ni sawa sawa na sikukuu. Unasahau matatizo yako. Unajua siku ya sikukuu unasahau matatizo yako. Ndio sawa sawa na ile tumechukua lile kombe, watu wanasahau matatizo yao, kwamba tunatakiwa tujenge Simba. Alafu mimi Mr. Juma, mimi ninachoangalia Simba ya klabu bingwa, yani Simba ya mashindano ya CAF.
Okay.
Mimi siangalia vitu vya ndani. Vitu vya ndani Simba kashachezea sana. Simba ashachukua kombe ile mara 26. Si umeelewa eh? Ingawa watu wanasema mara 22, lakini statistics zangu mimi ni mara 26. Simba kashachukua ile kombe la ndani. Kombe la Muungano Simba ndo anaongoza kwa kuchukua. Na mpaka linakufa lile, Simba ndo timu ambayo ilikuwa imelishikilia lile kombe. Juzi wamechukua tena. Kwa hiyo Simba ndo anaongoza. Simba ndo anaongoza kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati, Kagame. Sasa kipi hapa cha ndani wewe unachoona cha ajabu wewe? Sisi ugeni wetu sisi tulishafika nusu fainali klabu bingwa mwaka 1974. Mechi ya kwanza tunacheza na Lelani FC ya Lesotho, tunawafunga. Mechi ya kwanza Dar es Salaam tunawafunga kwao, tunawafunga 3-1, wanakuja hapa uwanja wa Uhuru tunawafunga 2-1. Tunatoka hapo tunaenda kucheza na nani? Tunaenda kucheza na Okra, Accra ya Ghana. Sawa eh? Tunawafunga hapa 1-0, kwao tunaenda tunawafunga 2-1. Magoli anafunga Hilali Abedi, anafunga nani, Abdalla Kibadeni anafunga na nani? Umeelewa? Tunatoka hapo robo finali tunaingia, tunakuja kukutana na nani? Tunakuja kucheza na Zambia Ame. Umeelewa? Tunawafunga hapa 1-0 na tunaenda kule kwao tunawafunga 1-0. Umeelewa? Tunaingia zetu nusu finali. Ndio inaoniuma mimi, nusu finali tunakutana na Hilal El Kubla. Ndio wanakuja wanafanya nini? Wanatutoa. Sasa hii target yetu ya nusu tunaifikia lini? Mimi ndo napiga mahesabu kule. Wenzangu hao wanaangalia hapa. Mimi siangalii hapa shehe. Mimi naangalia mashindano ya kimataifa. Na ndio maana kipindi kile ingawa kuna maovu nilikuwa siongei kwa sababu unaweza ukaichanganya timu, bado tunaendelea na mashindano. Nikawa nangoja tumalizie. Tulivyomaliza ndo tunazungumza sasa, tuzungumzie wapi? Mashindano ya kimataifa tushatolewa. Tumekuja kwenye FA tumetolewa na Mashujaa. Ligi tunakuja mpaka sasa hivi tumeshacheza mechi 7 mfululizo. Mechi 7 zote tumepata matokeo. Mechi 8 tumepata matokeo kwenye mechi za Muungano. Lakini bara hapa mechi 7, mechi zote tumetoa nini? Tumetoa sare na zingine tumepigwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi tunaangalia kimataifa na historia ya Simba inapotea. Hatuna nature ya kufungwa na national nje ndani. Simba haijawahi kucheza robo finali ikafungwa nje ndani. Umeelewa? Ndio kwanza national kwa mara ya kwanza anakuja anatupiga Dar es Salaam, anakwenda anatupiga wapi? Anatupiga Cairo.
Hebu tuwashauri viongozi nini wakifanye ili Simba yenu hii ambayo mnaijua irudi kama ilivyokuwa,
Kwanza transparent and accountability.
ambayo ni nini?
Yaani hii ndio kikubwa sana. Umeelewa? Wawe wazi.
Transparent, wazi, wawe wa wazi.
Umeelewa eh? Ehe. Hii wawe wazi ina maana. Hapa unajua kuna figa tatu ambazo nadhani kuna moja ina matatizo ndio inasababisha chungu kisikae.
Wapi sasa Simba?
Si umeelewa? Hapa kuna mwenyekiti wa pande 51% ambaye ni nani? Mangungu, si ndio?
Ambao ndo mwenyekiti wenu ndio.
Ndio mwenyekiti wetu sisi sasa. Umeelewa? Ndio maana mimi sometimes naweza naingia na mlaumu, lakini sometimes naweza nikakaa nikafikiria, nikikumbuka hizi figa zingine mbili, unakuta ujamaa kwanza anamweka pending, naanza kuangalia wa huku.
Kama unaingia
Lakini sasa undani wa hawa yeye ndo anayetunyima, ndio maana mimi lawama zote nampelekea yeye. Si umeelewa? Kwa jipya la kwanza ni Mangungu. Jipya la pili Try Again. Jipya la tatu ni Mo. Hawa watu watatu. Kuna mmoja hapa ndo anatuharibia timu. Sijui umeelewa? Kama tatizo ni Mo, basi hawa wawili wana makosa. Kwa nini hawasemi ukweli?
Sasa labda wana vikao vyao, bodi watakutana, wanaweza kuwa wanazungumza kule na ninyi kuwafikieni, mnakuwa na mikutano yenu, wanakuja wanaleteni mrejesho.
Maana yake tatizo ni Mo. Ehe. Sasa Bwana Juma, vikao hivyo vinadumu miaka mingapi? Huu msimu wa tatu ujue sisi tunapotea. Yanga alipotea misimu minne, lakini Yanga ilikuwa ina shida. Yanga inachangisha mpaka bakuli. Wewe ushawahi kusikia Simba inachangisha?
Bado.
Wachezaji wanalipwa mamilioni ya fedha wale. Kwa nini hawafanyi kazi yetu? Umeelewa? Mimi Yanga siwalaumu kwa sababu Yanga kweli walikuwa inafikia kipindi mchezaji anakuwa signatory wa benki. Kocha anakuwa signatory wa benki mwenye za hela. Bakuli linaandaliwa, yani mechi inaendelea kule watu wanapitisha vikapu. Inachangwa hela ya posho za wachezaji, wachezaji wapate kula. Hivi Yanga unaweza ukalaumu ile miaka minne? Hivi Simba unaweza ukajisifu kwamba tulichukua miaka minne chini ya Yanga? Yanga walikuwa na nini? Umeelewa? Kinachoniuma mimi sasa hivi sisi uwezo tunao, lakini tunashindwa kukompiti.
Kwa hiyo viongozi waanze kwenye usajili, waanze kwenye usajili au
Viongozi waanze kwenye kujitathmini wao katika hawa watu watatu wajiangalie. Kama kuna mmoja anaenda wrong, hawa wawili waliobaki waite place waongee. Umeelewa? Hii wapasue tu kwamba hapa jamani, mwenye tatizo hapa ni huyu. Kwa nini sasa nyinyi mkubali kama watu ambao labda mmeshia matumbo, mmegandana, mnatakiwa mfanyie upasuaji? Inatakiwa uongee. Wewe 51 unalaumiwa na wanachama wako. Ukiona kama pesa Mo atoi, Mo si atoi hela. Si anatutangazia nimetoa bilioni 4 ya usajili. Kama unaona hakuna hiyo hela bilioni 4 hujaiona, sema hadharani kama yeye alivyosema hadharani. Mbona anatangaza timu inanitia hasara? Sema hadharani, mimi hapa hela sijaiona.
Na ukisema hivyo ujue na wewe unatakiwa uulizwe unatoa nini.
Umeelewa?
Utasema hatoi, wewe una kitu
Ndio asiseme sasa anatoa. Sawa?
Kwa sababu ninyi 51% ndio wanachama, mnaongea sana lakini bado hizo 51% wanachama hamjawahi kufanya chochote.
Kaka
Mwenye 49 ndio anaonekana anafanya kitu.
Mr. Juma, nisikilize. Ili si tutoe hivi, mimi naweza nikatoka nikatoa laki yangu hapa nikaipeleka kwa uongozi wa Simba. Kuna taratibu anatakiwa aziweke. Simba mpaka sasa hivi kadi mpya tangu tuanze huu mchakato 17 ndo mara ya mwisho kadi mpya hapa hazijatoka. Kuna wana Simba kibao sasa hivi wanalilia kadi. Yaani kadi ya Simba inatafutwa kama nyama. Sasa wewe unataka mwanachama atoe nini? Yaani wanachama waliokuwa ndani ndo wao hao. Nje huku kuna mashabiki wengi wana kadi za mashabiki na wanahitaji kuingia nini?
Si ndio maana nilikuuliza mwanzo kwamba mna wanachama na mashabiki bado mna nguvu kwenye klabu yenu ama mmenyang'anywa yale madaraka na muoni ushiriki wenu wa moja kwa moja kwenye timu?
Hapo uko sahihi. Umeelewa eh? Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi haitaki kusajili wanachama wapya. Na ndio maana mimi nasema swala la kusema Simba ina hela ni uongo. Hela hawaitaki wao. Leo unaporuhusu kadi mpya ukiwa na wanachama 300,000 kwa shilingi 28,000 au 29 au weka 30,000 kadi, una shilingi ngapi?
Wewe ni mwalimu wa hisabati na physics.
Umeelewa? Almost bilioni 9. Hivi utashindwa kuiendesha timu?
Bilioni 9
Na ukichukua na hii mikataba yote walioingia Simba ya wadhamini.
ya wadhamini.
Umeelewa? Na sio 300,000 tu, Simba mimi wanachama milioni 1 wanafika. Kwa jinsi mikoani, mimi naongea na watu wanipiga simu mikoani wapi wapi. Watu wanahitaji kadi, lakini mpaka leo Simba kusajili kadi mpya hawahitaji. Bako kimya, wanatuambia tu zitasajiliwa ile leo, miezi inaenda tu. Miezi inafanya nini? Inakwenda.
Kwa hiyo viongozi wanakosa sapoti ya kutosha kutoka kwa wanachama na mashabiki wao.
Ehe.
Kwa sababu hawaoni mchango wa moja kwa moja kutoka kwa mashabiki zaidi ya kuingia viwanjani na kulipia viingilio, si?
Na kulipia viingilio. Lakini kwa sababu
Na mkitengenezewa huu mfumo kutoa, mnaweza mkatoa.
yani sio mfumo huu, hata waseme bwana tunataka tusajili mchezaji wa bilioni 2 2, tunahitaji wachezaji watano. Mashabiki wa Simba, akaunti ni hii tunatoa. Sisi tumetoa hela kuzungusha fence ukuta ule. Milioni 900 imechangwa kwa siku 4. Mpaka Yanga walichomoa ule wakakimbia yale mashindano. Unakumbuka yale mashindano yaliyowekwa nani zaidi?
Nakumbuka nani zaidi Yanga walikimbia.
Milioni 900 ule na 60 tumechanga sisi. Umeelewa? Watu wa Simba wanaipenda sana Simba yao. Umeelewa? Yaani wao tu waweke utaratibu, jamani tunafungulia kadi za nini? Za wanachama. Yaani faster tu. Ye Mangungu akomae, Yesu ndo mpando wa wanachama. Si anataka kama Mo yeye anaona kuweka hela, ataweka peke yake. Basi Mangungu anatakiwa afungulie huku kwa upande wa wanachama tujisajili kwa sababu hawa hawahusiki huku.
Mfumo unamruhusu.
Mfumo una kwa nini usimruhusu sasa? Wewe si ndo mwenye timu.
Usikuruhusu vipi? Upande wa 51% yeye ndo anadili na wanachama.
Wao ndo wana asilimia kubwa wenye timu 51.
51. Sasa wewe timu ni ya wanachama, kwa nini hutaki kusajili wanachama? Alafu unasema huku upande wa wanachama mnatoa nini? Sasa tutoe nini? Tunatoaje? Yaani mimi nichukua sasa hivi mfano nimepata hela naenda pale klabuni naiweka. Lazima natakiwa iwe mifumo. Sajilini kadi za wanachama. Umeelewa bwana? Watu wachukue kadi, watalipia kupitia nini? Kupitia kadi zao.
Kuna Simba mpya naiona inakuja ama najidanganya?
Umeelewa? Kwa jinsi tunavyokwenda tukifanya masiara, inawezekana kusiwe na Simba. Inawezekana ikawa Simba mpya lakini ya negative, sio positive.
Kivipi?
Simba inazidi kushuka sasa hivi.
Hawezi kuimarisha hii timu msimu unaokuja.
Itategemea na wao kama watakuwa wamekubali kujitathmini, wanaweza wakaitengeneza Simba. Umeelewa? Lakini kama watakuwa haya mawazo tunayotoa wanachukulia kama uadui, kujitathmini hawataki, wanawachukulia watu kama wagomvi wao. Yaani mtu anayekukosoa ukimchukulia kama mgomvi wako, huwezi ukajifanyia tathmini. Unajua kwa nini mama alivyoingia tu madarakani, kitu cha kwanza ameruhusu vyama vingi vifanye shughuli zake. Yaani kwamba bwana fanyeni mikutano yenu. So walikuwa wamebanwa wale hawafanyi maruhusu kufanya mikutano, hakuna mambo ya maandamano, si ndio? Alivyoingia tu mama akaruhusu maandamano, andamaneni, kila kitu karuhusu. Yaani strike zote zile za vyama vingi wanavyotakiwa wafanye kidemokrasia. Yaani ameruhusu zile rule of democracy to play nini? To play a role. Akaruhusu. Watu wakaenda. Si waliandamana juzi kati hapo, wameenda, wametembea, wamefanya, hakuguswa mtu. Ndio kwanza askari wanapewa maagizo walindeni hao. Wanapoanzia mpaka wanapoishia. Mikutano wekeni. Si wanaweka mikutano sasa hivi, wanafanya mikutano yao. Kwa nini mama ameruhusu? Hii ni nchi ya kidemokrasia. This is a democratic country. Umeelewa? Kuna freedom of speech. Kuna rule of law. Umeelewa? Yaani kuna vitu, kuna human rights adherence. Hii ni nchi ya kidemokrasia. Huwezi ukazuia. Ina maana each and everything, NGO ya aina yoyote, chama cha aina chochote kile kinakuwa kiko under democracy. Sasa wewe kama hutaki maoni ya watu, hutaki kuruhusu watu wakukosoe, sasa nini maana neno democracy?
Kwa kifupi, viongozi wakubali kukosolewa.
Wakubali kukosolewa. Wakishakubali kukosolewa, fanyeni kazi, kwa sababu mtu kashakupa option mbili: mjitathmini au mmeshindwa kujitathmini, na maana mmeshindwa kugundua matatizo yenu yako wapi. Huu si msimu wa tatu. Vitu vyote vya Simba vimepotea kwenye mikono yao. Yaani kama unabisha mtu aitishe press afu apinge. Bwana anachoongea Jibichi ni uongo, kwamba hatujapewa timu ikiwa na vikombe 4 vya ligi, hatujapewa timu ikiwa na vikombe 4 vya FA, hatujapewa timu ikiwa na ngao za hisani 4, hatujapewa timu, hatujakabidhiwa timu ikiwa haijafungwa na national nchi hii, haijafungwa na Mwarabu yoyote, haijawahi kupoteza mechi kwenye makundi. Umeelewa?
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Umeenjoy juice lakini?
Nimeenjoy. Sio juisi tu, nimeenjoy mpaka AC.
Karibu sana Kishamba Media.
Asante sana.
Na tumalize ligi, nafasi ya pili vipi bwana? Watu wanasema ni ngumu Azam.
Nafasi ya pili ni ngumu. Yaani huo ndio uhalisia. Tuna michuano mikali sana na Azam. Umeelewa eh? Kwa sababu mpaka sasa hivi kama tunamaliza mechi pamoja wote, kila mtu ashinde za kwake, Azam anatuacha pointi, afu bado tuna game naye. Na Azam unaijua iko katika ubora, iko katika peak ya sasa hivi. Na sisi timu yetu wachezaji wengi washafanya nini? Ni majeruhi, wenyewe wanasema majeruhi, lakini mimi nahesabu wamejivunja. Yaani kawaida sasa misimu yote mitatu wachezaji wa Simba ikishafikia bado mechi 8 ngapi, wengi wanajivunja. Chama kashaenda Zambia, Miquissone kaumia, Chikapombe kaumia, Kibu naye kaumia.
Wanajivunja. Wanajivunja.
Wanajivunja.
Na Simba inahitaji kocha mzao ama wa nje?
Simba sasa hivi inahitaji kocha mzao. Kwanza Simba hatuna nyota na makocha hawa nje. Hawajawahi kutufanyia makubwa. Simba stage zote, haya stage zote Simba imepata haya stage kwa nani? Kwa makocha wa ndani. Mwaka 74 kocha alikuwa ni jamaa mmoja alikuwa anaifundisha timu ya Tumbaku ya Morogoro. Ni mtu wa Kigoma, Muha, ndo alikuwa kocha wa Simba, ndo kaifikisha timu mpaka nini? Mpaka nusu finali. 93 tunacheza finali ya kombe la shirikisho ambalo lilikuwa linaitwa Abiola, kombe la CAF. Tulikuwa na Abdalla Kibaden ni mzawa. 2003 tunawatoa Zamalek, tunaingia makundi kwa mara ya kwanza. Zamalek ya moto inatoka kucheza na Juve kwenye klabu bingwa wa dunia, finali inafungwa 2-1. Umeelewa?
Ilikuwa na Siang.
Kocha alikuwa na James Siang ambaye ni Mkenya. Kwa hiyo watu weusi Mimi nadhani umefikia mahala sasa hawa wazungu inaonekana Simba kuishi nao si hatuwezi. Umeelewa? Mgunda huyu akabidhiwe timu ila kwa msaidizi wake pale Matola, inawezekana Matola kama atakuwepo, lakini aletwe mwalimu mwingine pale msaidizi. Kuna malegend wengi hao. Kina John Bocco washajifunza ukocha, washasomea. Kuna yule Mgosi yuko na timu ya kike kule, kina Haruna Moshi Bobani, Amri Kiemba, wale wote ni wachezaji malegend wa Simba. Aletwe mmoja, huyu ana misimu 5 sasa hivi, sio 6. Yaani hana cha kujifunza, kwa sababu kama angekuwa yuko makini na kazi yake, sasa hizi huyu Simba ilikuwa haimtafuti Mgunda wala haimtafuti kocha yoyote. Matola sasa hivi angeachiwa timu, bwana timu hiyo hapo. Kwa sababu angekuwa ashapata experience kubwa sana. CV inaonekana ni kubwa, lakini kimtazamo ni ndogo. Si umeelewa? Kwa sababu ana CV ya robo finali 5.
Labda hajawahi kupewa hiyo nafasi sasa. Akitaka kupewa kidogo analetewa watu. Inawezekana bado hajapewa nafasi aoneshe. Ni lini amepewa nafasi ili aoneshe sasa?
Matola walimu wanapondokaga huwa anaachiwa timu bwana ishike. Sasa aliachiwa timu na Aseki.
Kwa muda gani?
Anaachiwa hata kama mwezi miezi miwili huko watu wanatafuta kocha, lakini sasa unakuta anaharibu. Umeelewa eh? Mokwena yule, historia ya Mokwena umeipata mpaka anaachiwa timu. Si umemuona yule pale? Sasa alikuwa kocha msaidizi, alikuwa na Pison Masomane. Kafundishwa pale, wamepita makocha takriban watano. Mwisho wa siku kocha mkuu akaambiwa kaa pale. Huyu msaidizi sasa mzawa ndo anatakiwa ashike timu. Yaani kocha mkuu amekuwa Mbrazili, kawa msaidizi, afu Mokwena alikuwa msaidizi kawa mkuu, na ndo akaipa timu kombe la African Football League. Sasa hivi ndo kocha mkuu mpaka sasa hivi.
Gonga cheers kidogo. Bwana, mimi naitwa Juma Ayo. Face to Face, hii ni Kishamba TV. Mpaka wakati mwingine, mara nyingine, niweke mahali pema moyoni.